Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Riadha Tanzania Leonard Tadei, Mheshimiwa Advocate Benjamin Kalume, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Irene Mwansaga, mjumbe, Mheshimiwa Dr. Hamadi Nde, mjumbe, Mheshimiwa Musa Mazwaza, mjumbe, Waheshimiwa wote wa kamati tendaji ya CRT, Mheshimiwa mzee wetu Bayi, katibu mkuu wa TOC, Mheshimiwa mwakilishi kutoka BMT Mr. Odena, waheshimiwa wote wenye viti wa mikoa, waheshimiwa makatibu wa riadha mikoa, waheshimiwa wachezaji wetu wa riadha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaykum. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kwa siku hii ya leo. Ndugu waheshimiwa mkutano mkuu, mtakumbuka kwamba mimi Cyrus Lucas Isangi ambaye ndio rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania nilichaguliwa mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021 pamoja na wajumbe wa kamati tendaji, nikiwa kiongozi ambaye ni rais wa Shirikisho la Riadha. Nilikuwa na makamu wangu ndugu John Bayo ambaye alishatangulia mbele ya haki, na tumuombee huko aliko. Lakini ndugu wajumbe, katika uongozi wangu pamoja na viongozi wenzangu niliweza kukabidhiwa ofisi rasmi mnamo tarehe 21 27 mwezi wa kwanza 2021 huko Dar es Salaam. Lakini katika makabidhiano hayo ya RT nilikabidhiwa, awali aliyekuja kukabidhi alikuwa makamu wa rais wakati huo katika uongozi wa Mheshimiwa Anthony Mtaka. Alitukabidhi mheshimiwa ambaye mpaka sasa pia ni makamu wa rais, Mheshimiwa William Karaja. Ndugu zangu, ni kama mnavyojua, unapokabidhiwa ofisi basi utakaoyakuta huko inabidi upambane nayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo nilikabidhiwa ofisi, lakini katika kukabidhiwa ofisi hiyo nilikabidhiwa pamoja na madeni. Madeni ambayo yalikuwa makubwa na yalikuwa mlima kweli kweli. Kulikuwa na mishahara ya wafanyakazi jinsi ilivyokabidhiwa, walikuwa hawajalipwa zaidi ya miaka miwili. Lakini pia nilikabidhiwa madeni, walikuwa hawajalipwa NSSF karibia miaka 5. Lakini pia nilikabidhiwa madeni, nilikabidhiwa deni la Mama Bayi ambalo ndio naweza kukiri kwamba mpaka sasa halijalipwa. Lakini pia wakati nakabidhiwa ofisi, wafanyakazi wa ofisi hiyo kwa maana PS na mwingine ambaye ni Recho walikuwa wamestaafu, na katika kustaafu huko basi ilipelekea kwamba sasa walipwe NSSF zao, na wahusika kwa kweli waliweza kutuletea mpaka summons ili tuende mahakamani. Lakini madeni hayo katika uongozi wangu pamoja na wasaidizi wangu, nasema kwamba namshukuru Mungu tuliweza kuyalipa. Kwa hiyo kwa leo hii kiongozi ambaye ataingia madarakani kwa kweli atakuwa anadaiwa deni La Mama Bai ambalo nitakuwa nimeliacha hapo ofisini. Lakini ndugu wajumbe, nisipende kuwachosha sana. Watu wengi wanasubiri ni kwa nini Isangi ali step down. Niwajulishe tu kwamba unapokuwa kiongozi basi unajitathmini na unaangalia hali ya hewa yenyewe. Ukiona mko katika jahazi moja halafu mtu mmoja akatokea katika jahazi hilo akijua wewe ni bosi wako, akachukua fomu na wewe bosi ukachukua, basi ujue hapo kidogo busara inatakiwa kutumika. Kwa hiyo mimi nilitumia busara pia kwamba niweze ku step down ili mambo mengine basi yaweze kuendelea. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, namshukuru sana Jackson Ndaweka, kaimu katibu mkuu, kwa kweli amefanya mambo makubwa sana na mmeyasikia kwenye hotuba yangu ambayo ameisoma yeye mwenyewe kwa ruhusa yangu. Tumefanya mambo mazuri pamoja na kamati, tukishirikiana na kamati tendaji. Ndaweka wengi walikuwa hawaelewi ni nini anachokifanya, lakini alikuwa ni mtu wa kujitolea, kitu cha kwanza. Na nafasi ya ukatibu ni kila mmoja anakuangalia wewe. Kwa hiyo kama kuna makosa aliyafanya kwa niaba au kwa mimi kiongozi wake, basi namwombea samahani sana, wajumbe muweze kumsamehe. Lakini pia nataka mjue kwamba Isangi hakuingia katika riadha hii kwa bahati mbaya. Isangi amecheza kilomita 42 nilikuwa nakimbia, lakini nimekuwa kiongozi wa mkoa wa Mwanza kwa miaka 19 mpaka alivyokuja kunilisi Bwana Kambarage. Naweza kusema kwamba toka huko nyuma nilikuwa ni mtu wa kujitolea. Ushahidi upo. Kaimu mwenyekiti wa Mwanza anajua kwa sababu nadhani alikuwa mhasibu wangu. Nilikuwa nikitoa magari yangu, tunatembea kila wilaya kwa ajili ya kuibua vipaji, na Mwanza kwa wakati huo ilikuwa ni mchango mkubwa sana katika riadha. Mzee Hebai ni shahidi, shule yake wanariadha wengi walitoka mkoa wa Mwanza katika uongozi wangu. Kwa hiyo ndugu wajumbe, ninachotaka kusema, niliona sasa nikawiwa kwamba niwe kiongozi wa taifa, na Mwenyezi Mungu alinijalia, wagombea tulikuwa watano, lakini Mungu ndiye huwa anachagua mtu anayemtaka. Wewe hata upige kelele vipi, kama Mwenyezi Mungu hajakunyoshea kidole au kukuwekea mkono, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilifanikiwa nikawa rais wa shirikisho kwa miaka hii 4 kuelekea miaka 5. Lakini nataka niseme machache kwamba kiongozi ambaye atachaguliwa kwa siku ya leo kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania sio kazi rahisi. Kwanza inatakiwa busara, inatakiwa hekima. Ni mtu ambaye uwe na busara na hekima ya kubeba maono ya watu ulionao. Kwa hiyo ndugu wajumbe, kwa hilo naomba busara zenu leo hii Mnapochagua rais wa shirikisho, mjipime, muangalie mtu ambaye mtaenda naye kwa miaka 4, na mtu huyu mpime kwa busara, kwa sababu wameshajinadi na wajua busara na hekima ndicho kinachotakiwa katika uongozi. Ndugu zangu, nimesema Isangi alikuwa ni mtu wa kujitolea katika shirikisho hili. Msije mkasema kwamba kuna hela nyingi, kwamba tunaomba uongozi, kwamba kule tunaenda kupiga bingo. Hakuna. Leo nawaambia, katika uongozi wangu toka 2021 mashindano ya taifa yalifanyika Arusha, si ndio mwenyekiti? Arusha
Ndio.
Tulikuwa na mdhamini Azam. Azam hakutoa pesa. Mashindano yanaendelea. Unafanya nini wewe kama kiongozi? Isangi alitoa pesa zake yeye mwenyewe takriban milioni 16,900,000. Shahidi ni wenye viti, babu yupo, katibu yupo. Mwaka 2022 hatukuweza kufanya mashindano ya taifa kwa sababu tulikuwa na uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya makamu wa rais. Kwa ukata huo tuliona tufanye mkutano mkuu pamoja na mkutano wa uchaguzi. Kwa hiyo hatukuweza kufanya huo kufanya mashindano ya taifa. Lakini mwaka 2023 tulifanya mashindano ya taifa, tulifanyia Morogoro, na hali ilikuwa ni tete. Tulikuwa na wadhamini wawili kwa taarifa ambazo nilipewa na makamu wangu, lakini baada ya kubaki siku 4 mashindano yafanyike, nikapokea taarifa mashindano wa wadhamini wale wamejitoa. Sasa zimebaki siku 4, wewe kama kiongozi unafanya nini? Isangi mwenyekiti anajua na wengine wanajua. Nililazimika kutuma mchele kilo 400 na alipokea mzee Likwembe. Nililazimika kumwambia mzee, wewe ni mzee wangu, lakini nakutuma kaangalie ng'ombe mkubwa uniambie bei yake. Mzee hakuchoka, alienda kuangalia na alipata ng'ombe mkubwa, na nilituma hela pia. Shahidi ni uongozi wa Morogoro. Lakini ukiwa sasa kama kiongozi, mashindano yale yalifanyika na tulifanikiwa na tuliweza kumaliza salama. Lakini pia mwaka 2024 tulikutwa tumepeleka wanariadha wetu nchi za nje na nini na nini. Shirikisho alikuwa na hela, katibu ni shahidi na watu wengine ni mashahidi. Mashindano yale ilibidi mimi niyasogeze Mwanza ili niwe na nafuu zaidi. Nilifanya hivyo hivyo kama nilivyofanya Morogoro, tena kwa Mwanza kwa sababu ni nyumbani. Kambarage ni shahidi na watu wengine. Nilichinja ng'ombe wawili hapo, na pamoja mimi ni mkulima na mashamba makubwa na ni mfanyabiashara pia na hoteli zangu. Kwa hiyo nilinunua ng'ombe hao wawili na mchele kilo 400. Mambo yalienda vizuri, ikiwa pamoja na kulipa waamuzi. Ndugu zangu, Nimesema sitaki niwachoshe, lakini wote mnajua kwamba unapokuwa kiongozi wa riadha ukumbuke kujitolea. Na kwa Mwanza peke yake nilitumia ni milioni 19,300,000. Ndio mjue rais wenu alikuwa wa aina gani. Lakini ndugu wajumbe, ni kwamba kwa sababu tunaelekea sasa kwenye kumpata mtu ambaye atakuwa na busara na hekima, niwaombe radhi sana kwa kujitoa kwangu ghafla. Kwa hiyo munisamehe. Lakini la mwisho, nawashukuru sana sana kwa ushirikiano wenu mkubwa kwangu na upendo wenu kwangu. Kwa kweli mlionyesha upendo mkubwa kwangu, ila kwa wale niliowakwaza nawaomba samahani. Na naweza nikatumia la mwisho ambalo si kwa umuhimu sana. Unapokuwa kiongozi, basi pia acha uongozi wakati watu wakiwa bado wanakupenda. Usiache uongozi watu wakiwa wameshakuchukia. Nasema kwa hayo machache, niwatakie sasa uchaguzi mwema, lakini nasisitiza hekima na busara kwa wajumbe. Msitumie mihemko, nyinyi ni watu wazima. Chujeni katika akili zenu na mawazo yenu, mnajua wameshawapitia wote na mmeshachuja, mnatembea na nani. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nasema riadha tutaiendeleza hata nikiwa nje ya riadha. Asanteni sana. Kwa hayo machache, sasa natamka rasmi kuwa mimi Silas Lucas Isangi, ambaye ndiye nilikuwa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, nastaafu rasmi. Pamoja na kamati yangu ya utendaji, nao wanastaafu rasmi. Asante sana. Sasa maiki hii sasa napenda sasa kumkaribisha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa riadha la shirikisho, Mheshimiwa Tadei. Mheshimiwa Tadei, karibu sana. Asante.
Jamani, nimekabidhiwa kijiti, nimekabidhiwa kijiti. Sasa kwa sababu tumechelewa sana, niombe kamati yangu ije huku mbele.